Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Ndugu yangu, leo karibu tutafakari maisha na somo kupitia Mtakatifu Nona. Huyu ni mama ambaye aliolewa na mwanaume ambaye sio Mkristo, aliyekuwa anaitwa Gregori. Lakini baadaye kutokana na bidii ya sala zake, Gregori aliongoka na baadaye pia alikuja kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni bidii ya sala ya huyu mama iliyomfanya mumewe aweze kuongoka. Na baadaye tunapata watakatifu kama Gregori wa Nazianze. Kwa hiyo ndugu yangu, napata tafakari gani mimi na wewe leo? Bidii ya sala yangu. Sala yangu ina matunda. Hata kama sijaona matunda ya sala yangu saa hii, nijue kwamba kuna matunda ya sala zangu, kuna matunda ya maombi yangu, hata kama macho yangu hayaoni matunda yake kwa sasa. Unakumbuka pia hata mama yake Mtakatifu Agustino haipo, huyu Mama Monica. Bidii ya sala zake zilimwongoa mwanaye Agustino. Kwa hiyo hata mimi leo, hata kama sijaona matokeo yanayemwombea, nisikate tamaa, maana yeye Mungu ana namna anavyojibu maombi yangu, anavyojibu sala zangu bila mimi kutarajia ni namna gani anajibu. Nisimpangie Mungu namna ya kujibu, nimuombe Mungu, yeye Mungu anajua namna atakavyojibu. Maana inawezekana mimi nampangia Mungu namna ya kujibu na pengine ameshanijibu mimi sijajua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo usikate tamaa katika kusali. Inawezekana kuna mtu umekuwa unamwombea, usichoke hata kidogo, endelea kusali, bidii isipungue. Kama mzee wangu mmoja anaitwa Kalumna anasema bidii kama mwanzo. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kusubscribe. Karibu subscribe, ambao hujasubscribe, tuendelee kushirikishana, share na wengine. Nice to meet you.